Zungumza.
Shalom. Kwa majina naitwa Lea Lucas. Nimetokea Geita. Changamoto yangu mimi nimenyolewa nywele. Sina nywele kabisa kichwani hata kama nikifunua.
Umenyolewa kwenye saluni au?
Hapana, nimenyolewa kichawi.
Hebu inama kidogo. Kichawi.
Ndiyo, acha nikugeuka.
Aise. Ilikuwaje?
Ilikuwa ni kama miezi 4 hivi imepita. Nilikuwa tuna nywele nzuri za kawaida. Baadaye nikasema sinisuke, nikasuka. Mara ya kwanza, mara ya pili nikasuka, ya tatu nikaenda kwa yule msusi wangu aliyekuwa ananisuka. Akaniambiaje, Mama Eliasi, mbona hapa huna nywele? Nikamwambia sina nywele. Nikamwambia nipige picha. Akanipiga picha. Kweli nikaangalia nywele hazipo. Zimeondoka. Akanisuka tu hivyo hivyo, nikasema nisuke tu. Nikarudi nyumbani nikakaa kama siku tatu. Siku tatu siku nne nikaenda tena kusuka kwake yeye huyo huyo, nikarudi. Nilivyorudi nikakuta hapa katikati nywele zote hazipo. Hiyo siku sikusuka, nikamwambia usinisuke.
Nywele za kusuka hamna.
Yaani hazipo baba. Nikarudi tu nyumbani nikasema basi mimi narudi tu nyumbani. Nikaenda saluni zote nywele nikazinyoa zote. Kuna mtu mmoja nikamwelezea hii changamoto yangu, akaniambiaje, kuna kijana ataweza kukusaidia, twende nikupeleke. Nikamwambia kweli eh. Akawa amenipeleka. Kufika pale yule kijana na yeye akanifanya ujuzi wake anaojua, akanipaka paka madawa kichwani, akanichanja chanja kichwani mpaka nililia. Na hela nilitoa. I say. Basi nikarudi, nywele tu hazioti. Nimekaa kama mwezi hivi, akaniambiaje, sasa nywele hazioti, leta majina yako, majina ya wazazi wako, majina yako na majina ya wazazi wako na jina la babu yako. Nikasema sawa. Nikampa majina yangu yote. Kafanya anayojua yeye mwenyewe hivyo, nywele tu hazioti. Kamwambia siku moja, sasa mbona nywele hazioti? Na wewe uliniambia nikileta majina nywele zitarudi, na hela yangu umekula. Sasa leta kuku, leta kifaranga cha kuku. Hapo kwenye kuku nikashtuka, nikasema hapana. Nina binti yangu mkubwa wa kwanza. Akawa ametoka hiyo siku, akarudi akaniambia, mama, kuna mchungaji sehemu fulani, nataka uende huko ukaombewe. Akasema sawa. Hiyo siku ilikuwa siku ya Alhamisi. Jumamosi akaniambia maombezi yako Jumamosi jioni. Kwa hiyo inabidi uende. Ni kweli nikapanda boda nikaenda, maana kutoka nilipo na pale kwenye hilo kanisa ni kuna kaumbali. Nikawa nimeenda. Huku nyuma nimetoka, yule kijana akaja yeye kijana ananitafuta na baba yake mpaka nyumbani kwangu. Akafika, wananiulizia, wakakuta mimi sipo, nimeenda wapi? Kanisani. Nimefika kule kanisani, mchungaji akafanya huduma, tukaabudu hapo, baadaye wakafanya huduma, baadaye maombezi. Hivyo nikatoka, ilikuwa jioni, nikarudi. Nimefika, mwanangu anaitwa Sala akaniambiaje, mama, yule kaka alikuja na baba yake, walikuja kukutafuta, wanasema mbona amekwambia kitu hujafanya? Nikamwambia Habari za huko tena basi zifute, huko nimeshatoka. Nikamwambia hivyo, akasema sawa. Nikawa nawasiliana na dada yangu, huyu hapa upande wangu hapa wa kulia ni dada yangu, tumbo moja tumezaliwa naye, baba mmoja mama mmoja. Yeye anaishi Morogoro, mimi naishi Geita. Nikawa nawasiliana naye namwambiaje, mimi changamoto yangu ni hii na hii, lakini kichwa kinauma, kinawaka moto. Nifanyeje dada? Kaniambia kuna chaneli fulani hivi shemeji yako huwa anaangalia. Chaneli gani? Harvest TV. Nikamwambia, akaniulizaje, wewe si una kingamzi cha Azam? Nikamwambia ndio. Nenda hapo kwenye TV uangalie hiyo channel kama utaiona, uangalie kuna maombezi hapo, watu wanaokolewa, na kuna kijana mdogo kabisa, tena mtoto wako unaweza ukamzaa, yeye alikuwa anasimulia habari za wachawi hapo, nenda basi, nenda mdogo wangu. Akawa ananisisitiza. Nikamwambia naangalia lakini sioni, na search lakini sioni kweli, channel zote nimeangalia sioni. Nenda kwenye other channel, namwambia sioni, haipo. Akasema sawa. Shemeji yangu akanipigia simu. Alivyonipigia simu ilikuwa Jumatatu. Akaniambia, shemeji, angalia hiyo channel. Nikamwambia shemeji, sioni hiyo channel kweli eh. Basi sawa, nakutafutia namba ya baba askofu. Nikasema asante Yesu. Akawa amenitafutia namba ya baba askofu. Kweli hiyo siku baba askofu nilimpigia, nakumbuka ilikuwa Jumapili kama sio Jumapili, Jumatatu. Nikawa nimempigia simu, tukaongea naye, tuliongea naye kama tunajuana, na kaanza kunitania, tukacheka hivyo, na nikamtumia picha WhatsApp, nikamwambia, nikamuelezea changamoto zangu hivyo. Akaniambia, je, una uwezo wa kuja Dar es Salaam? Nikamwambia ndio, uwezo wa kuja Dar es Salaam ninao. Muda huo naongea sina hata mia mbovu ndani, sina hata nauli. Nikamwambia ndio naweza. Sawa. Basi nikaongea na dada yangu hapa, nikamwambia nimeongea na baba askofu, kaniambia niende Dar es Salaam. Sawa, kaniambia anza sasa kujiandaa. Nikasema asante, najiandaa. Hivyo. Sijakaa sawa, kuna mtu akanitumia hela kwenye simu 100,000.
Amen.
Nikasema asante Yesu, hii laki ndo nauli yangu. Nikaanza safari ya kutoka kule, ilikuwa Jumanne. Nikapitia Mwanza, nikapanda gari la usiku mpaka Morogoro, nikashuka Morogoro. Morogoro kuna mdogo wangu tena naye nifuata mimi mara mbili nyuma yangu. Basi nikaja nikafika hapo, tukawasiliana na huyu mume wake, na yeye akamtafutia nauli huko alikokuwa, akaja tukakutana Morogoro hapo kwa mdogo wetu. Hivyo tumefika hapo Morogoro, mdogo wetu hatukumkuta, watoto wake walikuwa wanaumwa, akawapeleka hospitalini Dodoma. Tukafika tu tukamkuta mama yetu mzazi yuko pale anaishi naye, tukamsalimia hapo, tukakaa, tukalala pale. Usiku kama saa 9 hivi mdogo wangu akanipigia simu. Akanipigia simu ila nasikia hakuongea, ila nasikia anaomba. Anaomba ila kamuunganisha na mchungaji mwingine, mchungaji wa kanisa la KKKT. Basi tukaomba tukamaliza hivyo.
Hatimaye ikawaje kufanya hadithi kwa fupi? Ukajaje hapo? Umekuja lini wewe?
Nimekuja Alhamisi.
Alhamisi.
Ndio.
Leo ndio uko hapa. Alhamisi ulisali hapa?
Alhamisi nimesali na mkesha tumefanya hapa, yani mikesha yote na wanakwaya tumekesha nao.
Na leo. Kile kichwa bado kinagonga?
Kichwa saizi hakigongi.
Uko huru kabisa.
Yaani niko vizuri.
Inafanya hivi.
Amen. Asante. Tulikuwa na shida kidogo, changamoto ya mtandao, lakini nafikiri imerudi kidogo. Ni mambo ambayo tunapigana nayo haya ili yasiwe yanatokea, kwa sababu Kanaani ni international. Kwa hiyo tutafight mpaka tuhakikishe hili kitu itakuwa haiko siku zijazo. Tunakosa watu kama huyu bibi wanaweza kuchangia. Tuna watu wanaotazama tu, wanaleta 100, 200, haiwezi kufanya, haiwezi ku make difference yote. Kwa hiyo lazima aweko mtu anayeweza kufanya kwa ukubwa ili kazi ya Mungu ifanyike kwa ukubwa pia. Kama unavyotaka kusikia uone, basi hakikisha unalipa gharama pia. Amina. Yesu alipotaka kutuokoa alilipa, na sisi tulipe gharama kwa wengine waokoke. Ili Harvest iendelee kufanya kazi na YouTube, tunahitaji wanaume, wanawake ambao ni mtu kazi, mtu chuma. Utakuwa wewe, utakuwa wewe. Wengi wanafurahia kuangalia tu, lakini hawataki kulipa gharama. Tazama mama huyu, kichwa wachawi walimnyoa hizi nywele kama unavyoona. Sogea hapa. Inama tena kidogo. Kama unavyoona nywele zimekuwa kipara kama cha mwanaume au kinazidi cha mwanaume. Endelea kuinama. Kinang'aa kabisa. Hebu kazi za kichawi. Ulinyolewa ukiwa unajifahamu au hukujua?
Sikujua.
Hakujua, usiku alimtengeneza. Wachawi walikuwa wanazunguka huko kwake. Ngoja kidogo kabla sijaendelea. Wewe ni nani kwa huyu?
Mimi ni dada yake.
Umemsindikiza tu.
Shalom kanisa.
Acha tukushikie mic.
Yaani mimi hapa nilipo namshukuru Yesu sana, namshukuru Mungu sana. Sikutegemea hata kama nitaweza kumsindikiza.
Pole.
Yesu nitie nguvu.
Haya.
Mume wangu mimi ndiye aliyonionyesha hii channel, nikaanza kuangalia ile siku ya Ijumaa Kuu na Jumamosi ndio nilikaa sana. Hata siku ya Pasaka sikuweza hata kwenda kule kanisani kwangu. Nikaangalia, nikawa naona kale kavulana kale kanasema, kanataja. Na wengi tu niliwaona, hata wale kama Freemason wa vijana vijana wakubwa kubwa hivi wanasema majina sijui matatu sijui nini, na yeye yule nilimuona. Huku sasa ninatafakari huyu alivyoniambia, alivyoanza kuniambia kwamba amenyolewa. Mume wangu naye anaumwa toka mwaka jana mwezi wa 9. Anaumwa ugonjwa wa moyo. Make ilitokea tu ghafla. Akawa anaumwa. Ugonjwa unaanza saa 9 za usiku. Akaumwa tumbo, nikampeleka hospitali. Akawa hawezi hata kutembea. Alikuwa hana nguvu. Nikasema niite bajaji. Hata bajaji akasema nitatokaje? Akasema subiri kwanza. Akakaa. Hapo sasa ananiambia hivi, nimeanza saa 9 usiku hata kupumua nilikuwa nashindwa. Asubuhi aliamka akaanza akitembea tu kidogo, humo humo chumbani anaenda kutapika chooni. Baadaye nikamwambia labda utoke nje ukapate hewa ya nje. Akatoka, nikamwekea kiti akakaa kibarazani. Baadaye akaniambia hivi, mke wangu upo? Nikasema nipo. Hujanikimbia? Nikamwambia nikukimbie kwa nini? Leta kiti hapa, njoo ukae hapa karibu na mimi. Nikaleta. Akaniambia hivi, kalete ka buku ka memory kako, vile vitabu tunaandika andika vile. Kalete na kalamu uje ukae hapa. Nikaleta. Nilipoleta akaanza kuniambia hivi, andika hivi na akaanza kwanza wapigie watoto wangu wote, waambie mimi naumwa. Nikawa nikawapigia, wengine wakawa hawapatikani. Mmoja tu yule wa mwisho aliyeko chuo akapatikana. Nikamwambia hivi, kama una nafasi njoo nyumbani, njoo msalimie baba. Akasema sawa mama. Baadaye akaniambia andika hivi na hivi, kadi zile nini, andika hivi na hivi, na andika. Akaniambia sasa unyamaze sasa, hayo niliyokuambia ukae nayo tu. Nikawa nimenyamaza. Nikawa tunamuomba Mungu. Baadaye akapata kaueni, tukaenda hospitali. Akapimwa, akaambiwa kwamba Kinachosababisha hivyo ashindwe kupumua, kifua kinachoma kama watu wanachoma, hata sijui nini tu nielezee.
Misumari.
Wakasema, wakamwambia kwamba una bakteria kwenye damu. Akapewa dawa. Yaani alikuwa anashindwa hata kwa dokta. Anakaa tu kama amelala. Dokta anamwambia hivi, unasinzia? Akasema dokta, siwezi kusinzia, ni maumivu yale. Na wakati wa kumpeleka kule nilitafuta bodaboda. Yeye anakaa hapa mbele, mimi nakaa nyuma. Ukimwachia hivi anaweza akadondoka. Maka alikuwa yani kashanyong'onyea kabisa. Zilikuwa zimebaki kama hata walivyompima. Basi wakamchoma sindano za kutuliza maumivu. Nikampeleka mpaka anachomwa hivi namwangalia kama mtoto. Akakaa, baadaye alipojisikia ka nafuu, tukarudi tena nyumbani. Katumia dawa alizoandikiwa mpaka zikaisha. Zilipoisha akapata nafuu. Amepata nafuu kama leo na kesho usiku tena saa 9 akaanza kuumwa tumbo. Akaanza kusikia tumbo linauma maumivu makali. Makali sana, yani kama tu pale mwanzoni. Yule kijana yule mdogo nikamwambia, akasema nendeni hospitali kubwa. Make tulienda tu ile ya wilaya, tukaenda hospitali kubwa. Tulipofika huko tukakaa, mimi ndo nikaanza kushughulikia, make yeye alikuwa hawezi hata kusimama. Nikashughulikia kila kitu, malipo nini. Kumbe huku kuna nesi mmoja akamuona. Mbona akanifuata, mbona huyu baba umekuja naye lakini namuona kama amezidiwa. Wenyewe tu wakamchukua wakampeleka emergency. Akawekwa hapo emergency, mimi nikawa nashughulikia yale mambo. Baadaye tukaambiwa, hapo ilikuwa mwezi wa kwanza sasa. Kesho yake ikawa sherehe ile ya Jamhuri.
Kufanya hadithi kwa fupi ikawaje mwishoni ili tuendelee kusikia neno.
Alivyopimwa akaambiwa kwamba ana majipu kwenye figo.
Ana mawe kwenye figo.
Walisema majipu.
Majipu.
Akapewa dawa akatumia, akatumia. Hali akawa anaisikia tu vile vile. Tukarudi tena baada ya siku tu kadhaa, hajamaliza hata dawa. Akaenda kupimwa, tukaambiwa apime tena, arudie figo, moyo, kila kitu. Nikawa nampeleka. Hata wakati wanampima moyo nilimpiga picha, iko tu simu nimeiacha hapo.
Ndio. Mwisho wa siku ikawaje?
Mwisho wa siku akaambiwa moyo wake ana umeme wa moyo.
Okay.
Umeme wa moyo. Akapewa dawa, alafu akaambiwa ana upungufu wa damu.
Mwisho kabisa ikawaje?
Akaambiwa damu, mishipa ya damu haipeleki kwenye moyo.
Hali ikawaje baadaye?
Hali ikawa mbaya.
Mpaka sasa anaendeleaje?
Mpaka sasa ametumia dawa, unafuu umepatikana. Kuanzia hizo siku sasa za nikawa namwambia sasa, mimi aliponiambia ile nakaa naangalia, namwambia njoo tuangalie harvest. Japo anatumia dawa kila siku mara mbili kwa siku, lakini sasa hivi nikimwambia njoo tukanyage, wanakanyaga. Siku ile ya Pasaka tukawa tunaona na yeye anakuja anakanyaga anakanyaga, nikajisikia vizuri mpaka
Amen.
baadaye nakuwa namuuliza unajisikiaje? Akinikuta sasa naangalia, napika tu hapo na huku naangalia. Ananiambia nilikuwa nakwambia.
Aha.
Nilikuwa nakwambia hapo utakuwa mpaka unaunguza. Basi nikamwambia kweli. Akija ananikuta tu hapo hapo ananiambia umekanyaga, nimekanyaga. Baadaye sasa katika changamoto ya huyu, hilo namshukuru Mungu, nimesema hivi atapona kwa jina la Yesu, Kanani itamponya. Akawa tu hana nauli, Pasaka tungekuja, maka anaumwa hafanyi kazi. Nilimwambia twende, tukawa tunaona lile tangazo lako la Pasaka baba askofu. Ndilo mimi lililonijenga, nikawa naangalia.
Okay.
Make pale nyuma nilikuwa namuona tu yeye ameweka hapo. Baadaye sasa
Ukamuona huyu sasa.
huyu nilikuwa nawasiliana naye, namwambia tu utapona kwa jina la Yesu. Baadaye ndo akaniambia dada, nimesuka. Maka alikuwa hasuki, alikuwa tu kama mimi hivi.
Nywele tu hivi. Asuki na mimi sisukagi tu, niliolewa sisuki tu. Nikisuka tu na
Kwa hiyo sasa mkaja wote mpaka hapa leo. Wewe una mgonjwa mumeo, yeye amenyolewa ni nywele.
ila kilichonileta kabisa mpaka kikanisababisha. Namshukuru Mungu wa Harvest, hata nauli haikuwepo, lakini baba yule alivyosikia umeshaongea naye baada ya kumtumia namba, yeye alimtumia. Akasema naenda, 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 akaniambia ila sina nauli, ila dada nitapata tu. Na mimi nikasema amina kwa jina la Yesu. Hapo nikawa tu tumeachana hivyo. Nikafika nyumbani nikamwambia hivi, mdogo wangu amefanikiwa, namshukuru Mungu anaenda. Ilikuwa usiku usiku usiku. Akaniambia hivi, na wewe unaenda naye. Nikamwambia je, nauli? Akasema wewe amini tu, omba. Nikiamka asubuhi nitaenda kutafuta. Kweli aliamka, alivyoamka akaenda akatafuta. Mpaka ikafika jioni akarudi. Akanipa. Yaani nikashukuru Mungu, yani nikawa nashangilia tu, Yesu mfalme, Yesu.
Amen. Asante sana. Hatimaye
Yeye alikuwa amepanga hivi, tutafute sasa hiyo nauli, Mungu atusaidie, tuzidi kumuomba Mungu. Ile tangazo la mwezi wa 5 tupate nauli twende wote, mimi na wewe. Nikasema asante Yesu.
Asante sana. Sikilizeni maneno haya. Wachawi mnaona? Hebu inama tena bwana. Anayeonyesha onyesha wapi? Tutazama kazi hiyo. Umelala wanakuingilia, wanawanga. Hata saluni haiwezi kusugua hivyo. Sasa nani atamsaidia? Ni Yesu tu. Ni Yesu tu. Kote unaweza ukatembea ukamaliza hela, hawatakusaidia. Yuko mmoja mwenye mamlaka juu ya wachawi. Amen. Asante, asante. Yuko mmoja tu. Unanitazama kwa skrini yako, unanitazama pale Karagwe, unanitazama kule Maji ya Moto Sumbawanga, unanitazama milimani huko Same, unanitazama kutoka Dangobesh kule Manyara, yuko mmoja. Unaniangalia kutoka Bujumbura, yuko mmoja. Unaniangalia ukiwa Nairobi, yuko mmoja. Mawazo yako yote hakuna mtu anaweza kupa ufumbuzi. Akili zetu ni ndogo, haziwezi kuleta majibu. Kuna wakati akili zinafika mwisho. Mgonjwa anakufia mikononi. Unakuwa maskini hata mia una. Unamsikia dada anasema hata mia mbovu, yes. Hata mia mbovu hana ndani. Wakati kuna watu wengine wanaishi mpaka hela zipo za kumwaga. Wewe mia mbovu una. Umerogwa. Nyota yako wameichukua. Kwa mfano naye wachezea hawa yuko ndani ya familia. Wala hatoki mbali. Ndio anayeshughulika na watu hawa. Mchawi akikuroga anahakikisha hata mia mbovu una. Anahakikisha unakufa. Hawezi kukuacha kwa kulia kwako, kwa machozi yako, nionee huruma. Mchawi hana huruma. Mpaka anakuwa mchawi anamua mpaka mtoto mdogo, hana dhambi yoyote. Mtoto hata akilia mchawi anamtwanga kwenye kinu. Umeshaenda kwa waganga, hao waganga mnasema waganga ni mashetani. Hao ndio wanaoongoza kutuletea matatizo. Mahali popote kuta kuna mganga ni shida kubwa sana. Ule mtaa hautakuwa na amani. Vinyamkela, ngoma za usiku, matatizo matupu. Ukienda kwa mganga ndiye anayekuwezesha uende muue albino, ni mganga. Anayekufanya ukalete kuku kifaranga ni nani? Anayekutoza pesa ni nani? Anayesema ulale na kichaa ni nani? Anayesema ulale na mamako mzazi ni nani? Waganga ndio wanatuletea masharti ya ajabu kabisa. Na watu wanaenda ili wapate pesa, wapate uzima.
Pamoja na matunguli yote, waganga hawezi kukutoa kwenye matatizo yako. Yuko mmoja. Piga kelele, yuko mmoja. Piga kelele, yuko mmoja. Ala. Amen. Yuko mmoja. Tarehe 8 tuna mkutano hapa. Tarehe 8 mwezi wa 5, 9, 10 wa 5 tuko hapa. Unatoka Morogoro, Bagamoyo, Msata, Tanga, usikose hapa. Toka huko uliko, mambo ya kukaa kijijini, oh baba nakaa Nkasi, Nkasi ndio wapi? Tunduru njoo hapa. Umeona watu wa Tunduru wako hapa. Umeona watu wa Manyere wako hapa. Watu wa Masasi wako hapa. Wewe huko Singida umelala ndani hapo na ngoja baba niombee kwenye simu. Tarehe ya kuchemka kwa maji kwenye kisima Belshaza ni tarehe 8. Yuko mmoja atakutoa kwenye shida. Yuko mmoja atakuinua kitandani. Yuko mmoja ataondoa magonjwa yako. Yuko mmoja atakuondolea umaskini. Amen. Tuketi. Fanuel, ina buffering. Tatizo liko wapi? Unakosesha watu hapa. Bora mshushe quality lakini wasikie sauti kuliko kuwa hivi. Mtandao mbaya, mnaenda nao katika ubaya ule ule. Mnatoa picha mbaya lakini sauti inakuweko. Kuliko hivi kukatika mara nafanya nini? Kuna watu wana kereka kweli kweli. Ndio maana nikasema lazima tutafute mtandao mzuri ambao hivi vitu hatutaviona. Hii TV inapaswa kuwa kimataifa kweli kweli. Hatutaki kusikia vitu hivi tena. Tunataka kuona tunatoka kwenye ubaya huo. Tukiweka on ni moja kwa moja mpaka tunamaliza kipindi. Mtandao ushuki, bora upande, lakini hamna kushuka tena. Tunatamani iwe hivyo. One day, yes. Lakini tupate watu ambao watasapoti maono ya Askofu Robert. Mshike jirani yako, mwambie fanya kazi na Bishop wewe. Sasa kama ninavyosema, mambo haya yanaweza kutoka ndani ya familia au kwa mtu anayekujua, jirani yako, au jirani akashirikiana na mchawi ndani ya familia. Lazima kuwe na kitu kinachofanana na hicho. Lakini mostly wachawi wanatoka ndani ya kumjua, kumsuspect mtu wa familia ni kazi, kwa sababu kwanza hatuna uelewa wa neno la Mungu. Kwa sababu hatuna uelewa wa neno la Mungu, hatuwezi kujua mambo ya shetani yakoje. Umjue shetani lazima kwanza umjue Mungu vizuri. Uwe na uelewa katika Biblia. Sasa watu wengi wanauelewa juu ya dunia na mambo ya giza. Mambo ya Mungu hawaelewi. Hata wakati mwingine mambo ya giza hawayajui kabisa. Kwa hiyo hawajui anayewachezea nani, anayesababisha wawe maskini nani. Wao wanasema Mungu hajapenda nitajirike, Mungu hajapenda nifanikiwe. Sio Mungu. Biblia inasema mpenzi ufanikiwe kama roho yako, which means Mungu anataka wewe ufanikiwe. Neno la Mungu linasema sipendi hata mtu mmoja apotee, mimi sifurahii kufa kwake afae, which means Mungu anataka tuwe na afya, tuwe wazima. Anayetaka tuwe na matatizo ni nani? Kwa hiyo sasa, kwa kuwa hujui mambo ya ulimwengu wa roho, kila siku unasema Mungu ndiye ametaka niwe kilema, Mungu ndiye ametaka niwe na matatizo haya, Mungu ndiye ameniletea umaskini. Unasema kinyume na Biblia, unalaumu, lakini umjui, unalaumu kwa sababu hujui nani anayekushughulikia.
Within your family ndiko kuna mchawi. Jirani zako wale wanashiriki, ana kikosi ambacho anakituma yeye. Wanakuja kuwa monitor, kuwashughulikia, mnakuwa maskini baada maskini, kama hivi. Hakuna mtu wa kumsaidia mwenzie. Huyu anataka nauli, ana dada yuko Morogoro karibu naye hana. Unakutana na mwingine naye na mwingine naye, wote. Umerogwa pale nyumbani kwako, mtoto magonjwa yasiyoisha. Matatizo yako umeshikashika viela hela vyote vitaisha kwa ajili ya magonjwa. Wanaokushughulikia ni watu wanaokujua. Sasa kwa kuwa ulijui neno la Mungu, kwa sababu kama hujui neno la Mungu manake huwezi kupingana na mtu huyu. Huwezi kusema kwa jina la Yesu na kanyaga. Hata ukanyaga unaweza usipate matokeo. Kwa hiyo ndio maana huyu alipata nafuu, lakini ilikuwa ndio njia ya kuwaita sasa ili mimi hapa nitumike kuwaambia ukweli. Kilichokuwa kinawaangusha ni kuokoka. Lakini sio kuokoka tu, kutafuta madhabahu sahihi. Kwa sababu leo tuna watu wameokoka lakini wako kwenye madhabahu ambazo sio. Ukiwa chini ya madhabahu ambazo sio sahihi unakuwa hauna nguvu. Kwa mfano ukiwa mtu kutoka Afrika, Tanzania na nchi zingine, Burundi, unatoka katika nchi maskini. Sawa sawa. Uchumi wako na uwezo wako unakuwa mdogo. Ukiwa nchi kama za Ulaya ama Amerika, ukiishi tu kule, uchumi wako unakuwa automatic, unakuwa mkubwa. Unakuwa ukitokea Amerika kila mtu anafanya nini? Anakuheshimu. Uchumi wako hata kama una chochote, hela yako ndogo ile inaweza kumlisha huyu wa Afrika mpaka akafa. Sijui kama naelewa vizuri. Kwa hiyo inategemeana wewe uko wapi. Kama uko Amerika uwezo wako unakuwa juu. Uko Tanzania, Burundi, huko kwetu automatic unakuwa uchumi wako ni wa chini. Kwa hiyo hata ukipiga piga pale na mimi na ukiingia kwenye hoteli ukaenda kuagiza chakula, wewe unapiga mahesabu. Hivi kalimati mnauzaje hapo? Unaanza kupiga hesabu sasa, hivi chapati, chai ya mkono mmoja ile ya rangi. Piga piga hesabu, sawa basi naomba chai moja na andazi moja. Ndio uchumi wako. Akija mtu mwenye hela aulizi shingapi? Nataka mayai, nataka kalimati, nipe na Sharifu. Sharifu unamjua? Wanakwenda kwenye hoteli wanaelewa Sharifu ni nani. Ni namna fulani andazi kubwa hivi kama kiganja. Nipe na Sharifu, nipe na nini hapa? Kuku niwekee mzima. Wewe kula kuku mpaka upige hesabu. Kuku umesema shilingi ngapi? Na nusu je? Ampimi robo. Mshike jirani yako muulize, kweli sio kweli? Sasa nasikitika na mtandao. Lakini na mambo ya kiroho likewise. Kama uko chini ya madhabahu ambayo sio sahihi, unakuwa maskini automatically. Hauna uwezo wa kumkemea shetani. Unaanza kupiga hesabu, nitatokaje, yani unakuwa hauna nguvu kwa ujumla wake. Mpaka utoke chini ya madhabahu hizo, utafute madhabahu sahihi. Ndio maana watu wanakimbia Afrika, wanaenda Ulaya. Na wewe kimbia madhehebu hayo, uje Ulaya ni hapa Kanaani. Amen. Mambo ya ulimwengu wa roho, sasa hii ndio Amerika, ndio iko hapa. Sisi tuko Amerika, uchumi wetu ni mkubwa. Tukisema pepo toka, anatoka. Lakini huko madhabahu za Afrika zile pepo toka wala hata akusikii. Kwa hiyo ni muhimu sana kutafuta madhabahu baada ya kuokoka. Usirizike na Bwana asifiwe, usirizike na lugha tu. Kwamba nikinena kwa lugha ndio basi. Leo tuna watu wananena kwa lugha lakini wanaweka mawigi. Wananena kwa lugha lakini bado ni washerati na wazinzi. Wananena kwa lugha. Kunena kwa lugha sio kigezo kwamba unaenda mbinguni. Hapana. Leo tuna watu wananena kwa lugha wamerudi nyuma na lugha zao na nini, hawana chochote wanachokifanya zaidi ya kucheza cheza tu na kurukaruka. Mshike jirani yako mbele, twenzetu Amerika wewe Kanani. Bishop anahubiri mahubiri ya kujidai. Sio kwamba ninajidai, nataka angalau nikutie wivu. Najaribu kukushawishi ujue nini, utoke kwenye madhabahu ambazo sio sahihi. Napata message hapa ananiambia, baba unahubiri vizuri lakini sasa usitaje wengine.
Tafadhali baba tunakuomba punguza punguza maneno makali. Sasa mimi nifanyeje? Mimi nahubiri Biblia. Yaani ukiniambia nisitaje maana yake niende kinyume na Biblia. Yesu alitaja jihadharini na manabii wa watu wanaokuja kwenu, anawaeleza kabisa wamevaa mavazi ya kondoo, ndani ni, unajua nyakati hizo watu walikuwa wanavaaje? Walikuwa wanajiona watakatifu kwa nje, wana mavazi marefu, kuna kitu wanaita matamvua, wanaweka kama ilizi hapo. Kadri ulivyokuwa na elimu ya Biblia, ilizi yako inakuwa kubwa. Wanavaa kitambaa kinachoonyesha kama unavyoona mashehe makanzo ya namna hiyo meupe, alafu ana vitu wanajifunga hapa. Kwa hiyo alikuwa anaitwa rabi ama mwalimu, alikuwa mtu mkubwa sana, umsogelei, umgusi. Hata akiona mtu umelala mgonjwa anakupita kando. Si naona maandiko yale. Mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu akienda Yeriko, akaangukia katikati ya wanyang'anyi, akapita Mlawi akampita kando, akapita kuhani naye akampita kando, akaja Msamaria asiye na sifa, akawa na huruma akamganga. Yesu akasema katika hawa jirani yake ni nani? Msamaria. Kwa hiyo leo nyakati hizo ulikuwa na watu, unaona watu wazito sana. Yesu alipokuja akasema jihadharini na watu wanaokuja kwenu wamevaa mavazi ya kondoo, ndani ni, akawaainisha kabisa ili watu wajue. Usipotaja watu hawatajua, nao watawaita watumishi wa Mungu, lakini kwa kuwapa tofauti ndipo watajua, ala, kumbe ni huyu, kumbe ni hili jamaa alikuwa ananibia, kumbe sio. Sasa lengo la sisi ni kuwaeleza watu hao kwa namna fulani, watu hawajue. Wauza mafuta, wauza udongo, wauza chumvi, akina kiboko ya wachawi, hao ni matapeli. Sasa mnakata nini? Kiboko ya wachawi sio hapa, alikuwa anatapeli watu. Na leo anasema mimi sijawahi kuokoka. Wala mtu akiniambia habari za mbinguni, niache wanawake niende mbinguni, nikatafuta nini? Lakini ndio alikuwa anawapeleka kama kondoo wote, mnamkimbilia huko Buza. Kama vile kondoo ambao hawana akili. Si mkubwa, si mdogo, si msomi, si mtu asiye na elimu, si kilema, si mtu mzima. Wote titi titi, laki tano tano. Na viwanja na nini. Sasa tusipowatahadharisha watu wataendelea kumezwa hivyo. Kanani imesimama kuwakomboa watu hawa. Mwenye masikio tuseme tusiseme? Leo yuko kule anasema, anafundisha yuko kiboko cha anasema mwanamume asipokupa matumizi kamchiti. Sio mchiti peke yake, kamzalie mtoto mwingine nje, awe na watoto wawili wa kwake, watatu si wa kwake. Na watu wamekaa pale wanamsikiliza. Huyu ni mchungaji? Huyu ni nabii wa Mungu? Lakini watu hawataki mmwataje. Haya, sasa sisi tunafundisha, hatutaji, lakini tuna mwelekeo unaonekana wazi kwamba hawa jamaa wa aina hii, wa aina hii, jiepushe nao. Kwani polisi wanamtaja ni mwizi? Wanatoa tahadhari tu, jihadhari na watu. Ukipata ni message, delete, futa kabisa. Si ndio? Kauli mbiu delete, futa kabisa. Kuna matapeli wanatoa tahadhari. Kuna matapeli kwenye mitandao, usimpe namba yako. Si mnaambiwa hivyo? Sasa polisi anatakiwa anyamaze au aseme? Na sisi ni polisi hapa. Amen. Asante sana. Sasa najaribu kuwatia wivu, labda mtamjua Mungu. Naonea huruma ndugu zangu, labda wataijua kweli, labda nuru itaruzika kwenu mpate kujua kweli. Macho yenu yatatiwa nuru, mumjue Kristo, mjue fadhili na rehema za Mungu ambavyo hazina mpaka. Labda. Lakini wachawi wamemshughulikia huyu. Wamemshughulikia na huyu na mume wake. Mume wake anapima, wanamwambia hiki, wanamwambia kile, hamna cha ugonjwa wote, ni mapepo. Shetani akishakuroga hapa, anajua utaenda kufia wapi. Anakupiga hapa kama mshale tu, unaenda kufia mbele huko. Utaenda kufia hospitali. Cha kwanza ukipigwa wewe unakimbilia wapi? Au kwa mganga wa kienyeji. Sehemu mbili tu hizo. Na ndiko unakoenda kufia huko. Anayekupiga huko ni jirani yako. Ukienda kule daktari anakuambia habari nyingine. Hawezi kumtaja kwa sababu hamjui wala hamuoni.
Anasema kuna shida hii, kuna shida ile. Mwisho unakubali kwamba nimeambiwa nina figo, unaanza kuhubiri. Nimeambiwa kuna mawe kwenye figo, naambiwa kuna mawe, mume amekufa na ugonjwa gani? Amekufa na ugonjwa wa mawe. Sio. Kuna mtu kamchezea kwa ambaye hajulikani. Kwa hiyo ndio maana shetani akikunyonya damu hapa, haimalizi yote, anakuachia uende kufia hospitali. Hata wale wanyonya damu wa zamani wale walikuwa na kunyonya, walikuwa zamani kulikuwa na mahali panaitwa kwa Mitri, wale wakunduchi hapa pale karibu Mbuyuni kwa mbele kulikuwa na eneo kubwa la mzungu mmoja anaitwa ni Mitri. Zamani tulikuwa tupiti, sisi tulikuwa tunakaa hapa. Upiti ile eneo kwa Mitri, watoto wote tunasema mnyonya damu, mnyonya damu. Hivyo ngapi walikuwa wanasikia mnyonya damu? Ah, kumbe mlikuwepo enzi hizo. Mnyonya damu, mnyonya damu. Lile eneo mpaka leo limebadilika. Lakini alikuwa kule hapa, ukikatiza tu wanakukata kichwa alafu wanakuinamisha hivi. Chukua damu yote. Au wanakupiga hivi kioo, baadaye unalewalewa wanakuchukua damu. Sasa walikuwa wanafanyaje? Ilikuwa kama uzushi, lakini watu wanaokwenda kule wanafanyiwa hivyo. Amina. Kama leo unavyosikia akikugusa anachukua nyeti zako, sio anafanyaje? Uzushi kama ulikuwa unaendelea nyakati hizo. Sasa haya mambo yameanzia Kongo, yamekuja Tanzania, yameenea, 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 yaenda Zanzibar, yamefanya nini? Kama ilivyokuwa Popo Bawa. Wangapi walisikia habari ya Popo Bawa? Ama uzushi namna yanatokeza mara kwa mara, kuna msimu na msimu. Sasa mnyonya damu akikunyonya yule Mitri nyakati hizo alikuwa anakuachia damu ya kutoka kwenye shamba lake uende ukafie kwenye eneo lingine. Na ibilisi ndicho anachofanya, akuui moja kwa moja. Akikupigia hapa, ufie hapa, utaenda kufia hospitali. Taarifa zikija, kafia wapi? Yeye anakuwa safe, anakuwa salama, anakuwa safe side, kwamba hahusiki na huwezi kumjua. Sasa mambo haya ni ulimwengu wa roho. Siku ukipigwa tu, kwanza ukikimbilia kanisani, hautakufa. Utaishi. Siku ukipigwa ukapata madhabahu sahihi, hautakufa, utaishi. Siku ukishughulikiwa kule, usiwahi kwanza hospitali. Wahi kwanza maombezi, tafuta kiongozi wa zoni, tafuta mtumishi, niombee kwanza, kichwa kinapiga mfululizo. Mtoto wangu anaumwa sana. Usiwahi wahi hospitali, kwanza wahi maombi, alafu hospitali ije baadaye. Ukiwahi hospitalini ujue utaenda kufia kule. Na wao wanakuwa wanakusubiri, wanakumonitor kwamba atakimbilia kule. Ukimaliza kule tu tunamchukua moja kwa, wanaweza kukuwekea gogo wakamshika mtu wako mpaka uende ukubali kwa mwanangu amekufa. Wanamweka kwenye kona mlango wako, wanamlinda hapo. Wakishamaliza ukakubali, wanamkata ulimi, wanachukua fahamu, wanateka nyara fikra, anabaki binadamu, ana nguvu zake, anaenda, lakini hana ufahamu. Ile nafsi kama ambavyo tumejifunza katika somo fulani. Nafsi ukishachukua, nafsi ndio ule uelewa wa jumla wewe ni nani. Ukiondoa nafsi unabaki Nicholas, lakini ambaye hana Kanumba, ambaye hana ufahamu wote. Kwa hiyo unaweza kutumwa kubeba mzigo, kufanya nini? Wewe unasema nimemuona, yeye hata hajui chochote. Beba mizigo, beba maiti, fanya kile. Sasa anakuwa sio yeye anaishi, anafanya kazi kwa niaba ya wachawi. Yeye tena hajui chochote. Ni kuli katika ulimwengu wa roho. Do you understand? Niseme siseme? Sasa hawa wanarogwa. Sikiliza, anayeweza kutoa vitu hivi ni Yesu. Na sisi tunawaombea mbele ya watu wote hapa. Hizi nywele zitaota. Huyu wameshinda waganga wote, Yesu atamtengenezea jambo. Na wale wanaotesa mume wako mama, utashangaa. Baada ya maombi ya leo, Mungu atafanya jambo.
Amina. Na mimi vidonda vya tumbo.
Lakini leo vidonda vya tumbo vyote ni kazi za giza, wote nyinyi mmechezewa, na pressure vitaisha. Mwakishe mwezi wa 5 tarehe 8 mnakuwa hapa wote mnaonitazama. Kutoka Dango Besisi, kutoka wapi? Mkitoka hapa mpange kwenda Karagwe kwenye kongamano. Unajua vita ipigane siku moja. Yuko mtu anapigana leo anafikiri tumemaliza. Vita unaweza kupigana muda kadhaa kabla hujaishinda. Kweli sio kweli? Kuna watu wanapigana vita miezi. Sasa ukiombea mara moja tu utaki tena, ameniombea basi siendi tena Karagwe. Pole. Endelea kufight. Fight back. Erudisha mapigo, rudi kule ulikopigana. Eventually utakuta wewe umekuwa safi kabisa, bila pesa, bila dhahabu. Haleluya. Mshike jirani yako ambaye usikose tarehe 8 hapa. Nyinyi nywele zitaanza kuota. Huyu sio wa kwanza kuja. Aliwahi kuja mtu hapa ana nywele kama huyu. Nywele zikaota. Nywele zikaanza kuota kabisa hizo hizo hizo. Alitoa ushuhuda zamani zile. Na watu si mmoja si wawili. Na wewe nitakuombea hapa, nywele zako walizokupeleka kuzimu Wanapeleka kule, wanazifanyia jambo, wanakufunga, wanakuletea roho ya umaskini kupitia nywele, wanakuathiri sana. Kupitia nguo ya ndani wanakufanya usizae. Kupitia damu yako ya hedhi wanaweza kukufunga kabisa. Kupitia wayo wa mguu wanakutengeneza, unakuwa na matende na ganzi miguuni, unakuwa na shida. Ndio unasikia kijana yule anatafuta wayo wa mchungaji. Unaelewa? Wa shetani kupitia jasho lako la mwilini anaweza kutengeneza, anaweza kukugusa, nipe mkono, akachukua jasho akaenda kulifanyia kazi. Mkojo wako ukikojoa mahali anaweza kuchukua kutengenezea sukari isiyoisha, isiyo respond treatment aina yote. Akakutengenezea matatizo ambayo hayana majibu. Na kwa kuwa sisi hatumtaki Yesu, basi tunaangamia. Lakini tungekuwa tunamtaka Yesu, hayatatupata. Tazameni kijana anawaambia, Bishop Robert tumemtafuta hatumpati. Anipati sio kwa sababu nina ilizi, sio kwa sababu nina chochote. Wako, yuko ninalindwa na nguvu zake aliye juu. Sitegemei ilizi, namtegemea nani? Yesu. Mtegemeeni Yesu. Amua kuokoka. Oh, mume wangu Muislamu ananizuia. Huyo hawezi kukuzuia kwenda mbinguni. Ameoa mwili, hajaoa roho. Wokovu ni mashindano. Lazima ushindane. Sio lele mama. Mama nimeokoka, ni maziwa na asali, Mungu atanitendea mema. Iko wakati ataachia mabaya kwako. Lakini uvumilie, upite hapo. Hakuna kazi ya Mungu nyepesi. Uwe kiongozi wa kanisa nyumbani, kiongozi wa zoni, mchungaji, hakuna kazi nyepesi. Lazima unapoenda kwenye uchungaji ujipange sawa sawa. Ziko nyakati mbaya utazipitia, nyakati za kukatisha tamaa, nyakati za kurudi nyuma. Itabidi upite hapo usonge mbele. Hakuna vita nyepesi. Shika jirani yako mwambie vita ni vita muraha. Sawa. Pigeni magoti. Piga magoti. Mtaongea wakati mkirudi kutoa ushuhuda. Tazameni, hakuna maji. Ananiambia kijana wangu wa Bunazi, si kwa mafuta, si kwa maji, sio kwa mafuta. Wimbo mzuri sana ule. Anaujua kugongea vizuri sana. Tuna vipaji, tutavitumia wakati wa kongamano. Tutavitumia wakati tunaenda, tuna vipawa vingi, tunataka Dar es Salaam vipaji, Dodoma vipaji, kila mahali vipaji. Wote tunatumika ndani ya shirika la Kanani. Sasa tazameni hapa, kuna maji. Wewe unanitazama kwa TV yako usiamini. Tazama hapa. Hakuna kununua kitu wala kumuona askofu. Hapa hapa tunaomba, pressure yako inaisha, mume wako anafunguliwa vifungo, ule uchawi ulioko ndani unalipuka mimi ninapoomba hapa. Si unasikia hapa alikuja mchawi akapigwa bomu akarushwa nchi asiyojua. Bomu la masafa marefu. Sisi tulimuona. Kazi inafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana ukiona unaenda kuombea ni nyumba ya mtu, usianze kufukua fukua vitu kama mganga wa kienyeji. Oh, njoo tuangalie, kichwa hiki kimeshikwa hapa. Kikamate vizuri. Anakuja hapa anachukua vitu fulani. Nimekutoa simbi. Mnahitaji? Simbi hivyo hivyo eh? Nimekutoa simbi kwenye mwili, wanakudanganyeni. Yale ni mambo ambayo wanayaweka wao wenyewe. Ukiomba tu kama ulivyoona kijana yule alipigwa bomu, si tukuona, lakini mambo yalifanyika ulimwengu wa, na hapa tukiomba mambo yanafanyika ulimwengu wa roho. Mara napoomba hapa kazi inafanyika Morogoro. Na wewe unatoka hapa ukiwa huru kabisa. Unaondoka kwa ushindi. Na yote aliyekuja mgonjwa hapa, maombi haya yatakufanya na wewe upokee uzima. Simama juu. Kila anayetazama kule aliko, simama juu. Weka mkono juu ya kichwa chako. Naomba sambamba na hawa. Leo maombi yanaanza mapema kabisa. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima juu ya watu hawa. Nywele za mama huyu zote zilikofukiwa, zilikopelekwa, kuanzia sasa, kama ni kwenye jeneza, kwenye kaburi, toka huko. Jeneza lipasuke, kaburi lipasuke, nywele za mama huyu zirudi mara baada ya maombi haya. Wameshindwa waganga wote, Yesu anaweza. Mapepo ya ame, majini ya ame, toka majini, toka pressure, toka kazi za giza, toka uchawi, toka madonda ya tumbo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka majini, toka mapepo, toka kazi za giza. Achia kichwa hiki, achia kichwa hiki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo toka. Pepo toka. Majini toka. Majini toka. Achia mwanaume huyo. Mume wake huyo kule Morogoro. Toka kwenye magonjwa. Toka kwenye shida. Toka kwenye umaskini. Toka kwenye umaskini. Pokea uzima huo. Unayenitazama, pokea uzima. Majini toka. Mapepo toka. Uwe mzima. Sema niwe mzima. Pokea. Amen. Usimame. Simame twende. Haya. Mkirudi hapa mtakuja na ushuhuda wa kushangaza. Amina. Atakuwa ananiona, ndio nimemuombea saizi. Ananiona kule, unaniona nimekuombea mtumishi wa Mungu. Bure kabisa. Imba wimbo huu. Kaa na Yesu. Ukitaka mambo yote yafanikiwe, dada sikilizeni. Muokoke, mtoke kwenye dini. Zile dini za zamani ambazo haziwezi kuwasaidia mziache. Oh, nimekaa kule unaumwa, umetoa sadaka miaka yako yote kwenye madhehebu haya. Hakuna nguvu ya Mungu, anakulogea humo. Unakaa kutafuta nini? Una mayai hapo? Umetaga mayai hapo? Tafuteni kitu cha sahihi cha Mungu, acha kabisa. Anataka kukubatizwa. Maji mengi, sawa sawa. Atabatizwa. Wewe endelea kuja tu hapa.